عليه وعلى آله.
الدرس السابع عشر. Sawa? السابع ولا السادس؟
تمارين ثالث.
تمرين؟
عشر.
تمارين كثيرة. Zoezi la ngapi? Mwanzo. من البداية. طيب، يقول صاحب الكتاب في الدرس السادس عشر الذي كنا نتحدث ما يجري فيه من الفعل يريد مسندا إلى الضمائر، إلى بعض الضمائر، وكذلك تأنيث الأسماء الدالة على الألوان. والنقطة الثالثة العالم المعدول، وكذلك الفرق بين عمرو وعمر أو بين عمر وعمر في الكتابة، وكذلك ما الموصولة، وكذلك ذو منصوبا، وكذلك آخر وأخرى، آخر وأخرى، وكذلك بعض أنواع ما، بعض أنواع ما، وكذلك غير. وهذا قلناه من قبل، فاليوم ندخل في التمارين. يقول صاحبه: صحح ما يلي. متى يذهب الأب إلى السوق؟ ماذا يريد الحسين؟ ماذا تريد سعاد؟ من الذي يريد المسطرة؟ ماذا تريد الأم؟ هذا لا يهمنا. صحح ما يلي. يريد عمر قلما أزرق. يريد هشام أشياء كثيرة. حفصة عندها حقيبة سوداء. الحسين في المطبخ. ضع في الفراغ فيما يلي الفعل يريد، هذا هو الذي نريده. ضع في الفراغ فيما يلي الفعل يريد بعد إسناده إلى الضمائر المناسبة. إذن نضع كلمة يريد أو نريد أو تريد أو يريدون أو تريدون أو تريدين. فهمتم؟ ماذا يا إخوان؟ نعم، ماذا تريدون يا إخوان؟ أختي هذا القلم، أختي تريد هذا القلم. هذه المجلة يا ليلى. نعم، أتريدين هذه المجلة يا ليلى؟ أصحيفة أم مجلة يا أخي؟ أصحيفة تريد أم مجلة يا أخي؟ أنا أشياء كثرة من السوق. بمعنى أنا أريد أشياء كثيرة. كان من المفروض أن يكون كثيرة. أنا أريد أشياء كثيرة، لكن هذا كذلك لا بأس به، كثرة. ماذا يا أخواتي؟ ماذا يا أخواتي؟ نعم، ماذا تريدين ولا تريدن؟ تريدن. الطلاب دفاترهم. نحن مصحفا صغيرا، نحن مصحفا صغيرا، نحن نريد مصحفا صغيرا. الطلاب دفاترهم، يريدون دفاترهم. المدرسات أو المدرسات، المدرسات الطباشير. نعم، المدرسات يردن الطباشير. الطباشير معناه معروف، طباشير فوق. المدير قائمة أسماء الطلاب.
Ma maana qaima? Orodha, manyu menyu. Almudiru yuridu qaimat asma'i tullab, mudiri anataka orodha ya majina ya wanafunzi. Yasalu almudarrisu kulla min at-tullabi hadhaini su'alain. Yasalu almudarrisu kulla min at-tullab, yani المدرس يسأل كل طالب من الطلاب هذين السؤالين: ماذا تريد؟ فالمفروض على الطالب أن يجيب، مفروض على الطالب يجيب كل سؤال الذي سئل عنه، ماذا تريد، ماذا يريد زميله، على مرحلتين. في المرحلة الأولى، ومعنى mwalimu atamuuliza kila mwanafunzi maswali haya mawili, lakini maswali haya yapo katika marhala mbili, katika hatua mbili, viwango viwili, almarhalatu alula walmarhalatu thaniya. Almarhalatu alula, fi almarhalati alula yuhaddidu almudarris jawab at-talib. Kiwango cha kwanza, hatua ya kwanza, mwalimu atapanga, yuhaddidu, atalipanga jawabu la mwanafunzi, alipange yeye, atalipanga, alafu mwanafunzi atakuwa anafanyaje? Wayutimu dhalika, na atalimalizia. Na yuhaddidu almudarris jawab at-talib wa yutimu dhalika, mwanafunzi atalimalizia. Ina maana marhala ya kwanza ni katika kanuni za ufundishaji, hadha min turuq at-tadris, katika njia za ufundishaji unaweza ukalipanga swali katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza jawabu lake unalianza wewe mwalimu, alafu mwanafunzi anafanyaje? Anamalizia, ima kwa ishara au kwa njia yoyote katika njia pia za ufundishaji kama anavyosema hapa. Kwa hiyo mara ya kwanza yuhadidu almudarris jawab at-talib wa yutimu dhalik, imma biishara, imma kwa ishara ya ashya, kuashiria vitu, wa imma bikitabati asma'i ashyaa ala sabura, au kuandika majina ya vitu kwenye ubao. Wa fi marhalati thania yakunu jawabu ghaira muhaddadin. Hatua ya pili jawabu si mwenye kulipanga mwalimu, si lenye kupangwa. Anaulizwa mwanafunzi, jawabu lote atajibu yeye, kwa sababu tayari ushamwandalia mwanzo katika hatua ya kwanza namna ya kujibu. Hapo hapa tu panamhusu yule mfundishaji. Sasa tumetoa maelezo hapo kwa sababu na wewe ukimfundisha mtu lakini ilikuwa tufanye mazoezi hayo hapo. Basi alfaragh fi ma yali muannath alasma dalata alwan. Basi alfaragh, weka katika sehemu ya wazi, ma yali muannath alasma dalata alwan, weka muannathi wa majina ambayo yanajulisha juu ya rangi, kama huwa muwallahun fi amthila, kama ilivyokuwa wazi katika mfano, kama ilivyowekwa wazi katika mfano. Qalamun ahmaru, qalamun ahmaru, haqibatun hamra, muannathi yake hiyo. Sha'run aswadu, lihyatun saudau, mindilun abyadu, waraqatun bayda. Malizieni, milafun asfaru, sayaratun safra, njano hiyo. Qamisun akhdaru, shajaratun khadrau, rajulun asmaru, imra'atun samrau. Milafu manake faili, faili la njano, milafun asfar, faili buku hiyo. اقرأ ما يلي متأملا الأسماء الدالة على الألوان. Soma yafuatayo hali ya kuzingatia majina yenye kujulisha rangi. Iqra ma yali, soma yafuatayo, mutaamilan alasmaa, hali ya kuyachunguza majina, adallata ala alalwan, yenye kujulisha rangi. Sha'ru ra'si aswadu wa lihiyati bayda'u. Haya, someni huku uzingatie majina na kujulisha rangi ni yapi, utanitajia. Soma sentensi ya kwanza. Sha'ru ra'si, rangi kwa wapi? Aswad wa bayda. Uridu wa haqibatan hamraa, muannath yake hiyo. Tayib, huwa asmaru, huwa asmaru wa zawjatuhu aidan samra. Yeye ni rangi gani? Na ha? Bwana anataja Kiingereza rangi gani? Brown. Sasa Kiswahili Yeye ni rangi gani? Mume rangi gani na mke rangi gani? Wanafanana wote? Ha? Maji ya kunde au damu ya mzee? Tayib. Huwa sayaratu almudiri khadra'u wa sayaratu almudarrisi bayda'u. Naam. Rangi kwa wapi hapo? Khadra'u wa bayda'u. Khadra ni rangi gani? Kijani. Naam. Hadhihi albaqara. Ma ajmala. Uslubu gani huo? Unaitwaje uslubu uliotumika hapa? Nini? Taajjub. Ma ajmala hadhihi az-zahrata al-hamraa. Uzuri ulioje wa hii ua jekundu. Hati waraqatan baydaa liman safra'u. Aha, hadha laka ya Hafsa. Sawa hiyo? Ana kuna wengine wanasema laka ya Hafsa. Sawa? Sawa sawa nini? Ahadha ad-daftaru dhul ghilafi al-asfari laki ya Hafsa. Je, hili daftari lenye gamba la njano ni lako ewe Hafsa? Ma ajmala tilka ash-shajarata al-khadraa allati amama al-jami'a. Aha. Rangi kwa wapi hapo? Uzuri ulioje wa ule mti wa kijani ambao upo mbele ya chuo kikuu. Ma fil faraghi fi ma yali. Hapa alisema kitu zingatie majina ya rangi. Asmaul alwan, asma'u dala ala alwan. Ba fil faraghi fi ma yali kalimatan tadullu ala lawni munasib. Sha'ru ra'sika wa lihiyatuka. Sha'ru ra'sika dash wa lihiyatuka dash. Naam, aha. Naam. Sha'ru ra'sika aswad wa lihiyatuka sawda'u. Haqibati hamra'u. Hati qalaman. Naam, hati qalaman azraqa wa waraqatan bayda'a. Nahnu naktubu bil qalami, nahnu naktubu bil qalami نعم الأزرق، والمدرس يكتب بالقلم الأحمر. سيارتي دش وسيارة زميلي دش. نعم، سيارتي بيضاء وسيارة زميلي سوداء. لمن ذلك البيت ذو الباب؟ لمن ذلك البيت ذو الباب؟ نعم، ni nani ile nyumba yenye mlango? Al-aswadi, al-ahmari, al-abyadi, al-akhdari, al-azraqi. Ma ajmala hadhihi al-baqarata, ma ajmala hadhihi al-baqara. Unaweka naati yake hapa, naati yake ni rangi, utawekaje? Al-baqarata al na as-safra. Ng'ombe wa njano ushamuona wewe? Au kwamba ikataja kwenye Qur'an, wala walikomeshwa wale kwa sababu ya kuuliza uliza kwao Bani Israeli kwamba huyo ng'ombe huyo ni njano, alafu hana doa, hata la shiyata fiha, ile njano iliyokolea safra, faqi'un launuha, njano yake imewina, imewiva kweli kweli. Alafu wale wakimwangalia watu kasuru nadhirin, wale wenye kutazama wanapendezewa ile njano namna ilivyokuwa, isiwe na doa. Yupo uliza shamba, chinjeni ng'ombe, chagueni ng'ombe wote mchinje, lakini ng'ombe sasa rangi yake ni ipi? Ndio hayo mnawakuta sasa. Hayuko huyo, kumpata ni shida. Mafhumu ya tura. Idhan ma ajmala hadhihi albaqarata saudaa au Hivi kuna ng'ombe mwenye rangi moja mpaka mwisho? Ha? Yupo eh? Mweusi. Ha? Haya, lakini wanjano hamna. La taktub bilqalami almindilu ليش وسخ؟ المنديل الأبيض وسخ. تأمل ما يلي: خالد، حامد، علي، هشام، عمر، زفر، هبل، زحل. هبل اسم صنم وزحل اسم كوكب. Nani kashaelewa hapo? Naam, umeelewa nini hapo? Umezingatia nini hapo? Khalidun, Hamidun, Aliyun, Hisham, Umaru, Zufaru, Hubalu, Zuhalu. Hubalu ismu sanamin wa Zuhalu ismu kawkabin. Yaani kaongea tu alafu hajasema chochote. Umeelewaje? Wewe kusema, umeelewa hapo? Anataka tueleze nini hapo?
Au tuelezea kuna majina ambayo yanaingia tanwini na ambayo hayaingii na tanwini.
Mambo ya yenyewe nini, aina gani iliyokuja hapo? Yanahitaji
Jina alalamu almahdud,
Al-alamu al-ma'dul, Umaru. Ndio maana imekuja katika mzani mmoja wa fualu. Majina yanakuja katika mzani wa fualu, asili yake ilikuwa fa'il. Kwa hiyo Umar asili yake ilikuwa Amir, Zufar ilikuwa Zafir. Ndio maana al-ma'dul chenye kugeuzwa, al-adli kugeuza katika maana zake. Maana nyingine inakuwa uadilifu, lakini kuja kwenye majina ya mamnu min as-sarf al-adli maana yake kugeuza. Kwa hiyo ndio maana akaweka majina ya juu yaingiwa na tanwini: Khalidun, Hamidun, Aliyun, Hisham, Umaru, Zufaru, Hubalu, Zuhal. Hubalu ismu sanami. Umar ni alam, jina hiyo la mtu. Zufar kadhalika, na Hubal na Zuhal. Hubal anasema ismu sanami, jina la sanamu Hubal ismu sanami. Wa Zuhal nyota hiyo, nyota ya Zuhal ismu kaukabi, jina la nyota. Taamal ma yali: hadha at-talib ismuhu Amrun. Aina Amrun? Daraba Amrun Umara. Amrun talibun jadidun. Araaita Amran? Sala al-mudarrisu Amran as'ilatan kathira. Daraba Umaru Amran. Nani kaelewa hapo? Kitu nakisoma, maana taamal yote zingatia. Unachunguza nini? Unatoa nini? Natija gani? Isa
tofauti ya jina la Umar na
na Amru, tofauti ya Umar na Amru. Asema hadha talib ismuhu Amrun. Ile wao tumesema haina kazi yoyote zaidi ya kufarikisha kati ya Umar, lakini katika upande wa irabu haiangalii. Ndio maana irabu yako utairabia kwenye raha hapo. Hiyo wao uachana nayo. Tofauti tu kwamba walwawu li tafriqa au alfariqatu baina Umar wa Amr, lakini irabu yako inaangalia hapo Amrun, aina Amrun, daraba Amrun Umara, daraba Amrun Umara, Amrun talibun jadid. Araaita Amra? Unaona Amra imeingiwa na tanwini kwa sababu sio Umar. Amran. Saala almudarrisu Amran asilatan kathiratan, amemuuliza mwalimu Amri maswali mengi. Daraba Umaru Amra, daraba Umaru Amra, amempiga Umar Amri. Hadha kitabu Amrin, liman hadha alqalamu. Kwa hiyo hapo katika mfano wa rafu na nasbu na jar, Umar na Amr zinaporufaisha zinakuwaje? Zinapokuwa marfu. Umar na Amru katika sehemu ba zinapokuwa mansubu zinakuwaje? Umar na Amru katika sehemu G zinapokuwa nini? Majrur. Mmeelewa jamani eh? Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza, sehemu A almarfu, na sehemu A utaandika fi halati rafi, na sehemu B fi halati an-nasbi, na sehemu J fi halati aljarri. Namna inavyokuwa haya majina katika hali ya rafi, fi halati rafi, fi halati an-nasbi wa fi halati Aljarri, hadha kitabu Amri, liman hadha alqalamu, huwa li Amri. Tena jaru hapo kwa idafa na jari kwa harfu ya jar. La'ibtu ma Amri, Amrun katika hali ya rafi, Amran katika hali ya nasbi, Amri katika hali ya jar. Imekubali kote kuingiwa na tanwini na irabu pia zinabadilika. Jina la nini hilo? La Amr. Ama Umar, Umaru haingii na tanwini. Umara maf'ulun bihi, Umara mbona imefanana hapo? Hapo ni hali ya jar, kwa sababu hiyo katika hali ya jar mamnu min as-sarf, wal mani'u lahu min as-sarf al-alamiyatu ma'a al-adli, kwa sababu ni alam pamoja na al-adl. Mpaka sasa tushasoma mamnu min as-sarfi, sababu za kutokuingiwa na tanwini ziko ngapi? Tushasoma 8 au 9 kwenye kitabu cha kwanza mwishoni kabisa tulizitaja, Al-alamiyatu ma'a ta'nisi, sawa. Al-alamiyatu ma'a ziyadati al-alif wan-nuni, sawa. Al-wasfiyatu ma'a ziyadati al-alif wan-nuni, sawa. Al-alamiyatu ma'a wazni al-fi'li, al-wasfiyatu ma'a wazni al-fi'li. Tuko jamani? Alafu kuna alifu ta'nis na kuna sighatu muntaha al-jumu', tumezisoma kule, tukabakisha moja ama mbili. Moja wapo ndio ya al-adil wa kuitaja, sawa? Lakini kuna nyingine tarkib. At-tarkib tunaweza al-alamiyatu ma'a at-tarkib, ipo hiyo. Kuna ziko 9, ukiziangalia unaweza kusema ziko 10, lakini ziko 9 kwa sababu ile alifu taanithi na taanithi yote ni moja. Sasa taanithi tunaendelea. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Naam, mazoezi bado mengi sana. Someni hapo. Kharaja min alfasli Hamzatu wa talibun akharu. Hii sasa hii inaitwa alwasiyatu ma'a al-adli. Marana Lakini nini alwasiyatu ma'a al-adli? Wanasemaje ile nini? Ma'a al-adli kwa sababu kwa asili yake akhiru ikawa akhar moja, au alwasiyatu ma'a wazni al-fi'li kwa akhar. Akhar. Lakini alwasiyatu ma'a al-adli hapana, kuna ile Kwa hiyo hii akharu itakuwa alwasiyatu ma'a wazni alfi'li. Tuna nilivyochangua changua hapa Akhar, si hamza mbili hizi. Wanaita madu gani hiyo? Na? Madul badal Ama kama vile amana, akhar. Kwa hiyo hii asili yake ni akhar, kama vile Adam, Adam, Idhan akhar ikafanywa talyin, ikalainishwa hii hamza moja, ikatokea mada. Kwa hiyo itakuwa ni alwasia. Hii ni sifa ya talibun akhar, ay jaa talibun akhar, amekuja mwanafunzi mwingine. Kwa hiyo itakuwa alwasiyatu ma'a wazni alfi'li, sio ma'a al-adli, sio ma'a al-adli Bal adli itakuwa ni hii. Andika vitu gani jamani?
Nini hiyo? Ukharu. Hiyo zitakuwa mal la adli ipo katika mzani wa nini? Fu'al. Sawa eh? Hii itakuwa ndio alwasfiyatu ma'a al-adli, ama ile kule alwasfiyatu ma'a wazni al-fi'li, kama vile Ahmad al-alamiyatu ma'a wazni al-fi'li, Ahmad. Ama yapo akhar alwasfiyatu ma'a wazni al-fi'li, kama vile akbar na kuendelea. Kwa hiyo ukhar kama ilivyokuja kwenye Qur'an imekuja faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, sababu isna'ati ingekuwa min ayamin ukhari, sababu haingii na min ayamin ukhra ikajarishwa kwa fatha niyabatan an al-kasra annahu الممنوع من الصرف والمانع ولا من الصرف الوصفية مع العدل أخر من أيام أخرى. Kwa hiyo akhar itakuwa ipo katika mzani wa fa'al af'al. Dakhala almaktabata, soma hapo, hadha baituna, hadha baituna walana baitun akhar. Dakhala, soma mwezi, dakhala almaktabata, ameingia maktaba kabla muda mchache mudiri na mtu mwingine simjui. Warajulu, unaangalia neno akhar amelikoleza rangi, wino umekolea, kwa maana ndio kwenye darasa hapo. Mamnuu min as-sarf. Kadhalika raaitu aghaba, raaitu mudarrisana wa mudarrisan akhar, saahfadhu
عندي
Aha. Hapa katika nukta ambayo tumezichukua kwenye darsa hii ya 16 ambayo tumezitaja ni neno akhar na neno ukhra. Hii mamnuu min as-sarf tumeingizia tu hapo kwa faida eh? Lakini nukta ninazozungumzia ni zile ambazo ameziandika huko nyuma kwamba kuna akhar na ukhra, kwamba akhar ni sifa ya mwanamume mwingine na ukhra ni sifa ya mwanamke. Huwezi kusema jaa talibun ukhra, si sawa. Jaa talibatun akhar, si sawa. Akhar ni sifatun lilmudhakkar wa ukhra sifatun lilmuannas. Lakini pamoja na yote hayo haziingii tanwini zote hizo, sababu akhar katika mzani wa af'al na ukhra katika mzani wa fu'la. Kuna alif taanisi wanaita huko mwisho ukhra, kwa la yunawwan wala yansarif. Akmil aljumla al-atiyata biwad'i akhar au ukhra fi al-faragh. Haya, malizieni. Darastu al-lughata at-turkiyyah wa lughatan, darastu al-lughata at-turkiyyah wa lughatan ukhra au akhar ukhra. Katabtu risalatan ila abi wa risalatan ukhra ila ummi. سأل المدرس خالدا وطالبا آخر. خرجت الآن سيارة المدير وسيارة أخرى. سمعت هذا الخبر من إذاعة لندن ومن إذاعة أخرى. اشتريت هذا الكتاب وكتابا آخر. ضرب أولئك الرجال بلالا وطالبا آخر. رأيت خديجة وطالبة أخرى عند المديرة. خرج من المسجد الآن الإمام ورجل آخر. غسلت أختي القميص الأخضر وقميصا آخر. تأمل المثال ثم أكمل الجمل الآتية بوضع ذو أو ذا في الفراغ. Uweke dhu au dha. Tulisema dhu inapokaa mahala pakutiwa dhamma, inapokuwa rafa inarufanishwa kwa wao, Inapokuwa mahala pakutiwa nasbi inanasibishwa kwa nini? Kwa alif.
Inapokuwa mahala pa kutiwa jari na jarishwa kwa ya, watakiwa uzingatie hivyo. Kwa hiyo inakaa kama vile sehemu ya naati, nyuma kunatangulia jina, alafu hiyo inakuwa ni naati yake, alafu hiyo inakuwa mudhaf, kinachokuja baada ya dhu au dha au dhi kinakuwa mudhafun ilayhi. Mfano anasema indi daftarun dhu, kwa hiyo dhu ni naati ya daftarun. Indi daftarun dhu waraqin musattari, hadha mushafun dhu harfin kabiri, ishtaraitu daftaran dha, nikasema nasbi dha waraqin musattarin, uridu mushafan dha harfin kabiri. Nasema ninalo daftari lenye karatasi ni mistari, huu ni msahafu wenye herufi kubwa. Nimenunua daftari yenye karatasi yenye mistari, nataka msahafu wenye herufi kubwa. Dha dhu, dhu manake enye, dhu malin, dhu ilmin, dhu qala na kuendelea. Haya, malizieni sasa. Indi daftarun dhu ghilafin jamilin, uridu daftaran dha ghilafin akhbara, ممنوع من الصرف, الوصفية مع وزن الفعل. رأيت مع المدير رجلا ذا لحية بيضاء، من ndevu nyeupe. Aina الطالب الجديد؟ ذو النظارة الجميلة، من miwani mizuri. Man hadha الرجل؟ ذو الشعر الطويل، mwenye nywele ndefu. Is'al dhaka الرجل ذا القميص الأصفر، mwenye kanzu ya njano. Liman dhaka albaytu? Dhu nawafidhi dayiqa, yenye madirisha membamba. Indi mujamun dhu suwarin mulawwanatin, inayo kamusi yenye picha za rangi. Ishtaraitu mujaman dha suwarin mulawwanatin. Fi qaryatina masjidun dhu manaratin wahidatin, katika kijiji chetu kuna msikiti wenye mnara, manara, mnara. Kiswahili Kiarabu ni mnara mmoja. Raaitu masjidan dha manaratin wahidatin. Kwa hiyo kuna dhu na dha na dhi. Jina la nyuma kabla ya dhu au dha dhi ndio itatia irabu ya hiyo dhu au dha. Unaangalia jina la nyuma kabla ya dha au dhu ina nini? Hadha qalamun, utasema dhu. Raaitu qalaman dha. Tuko hapo. Sallamtu ala rajuli, utasemaje? Dhi ilmin kabiri. Lazima ulete mudhafu ilayhi yake katika asmaul khamsa. Taammali al-amthilata al-atiyata limal mawsula, zingatia mifano ifuatayo ya ma al-mawsula. Madha taakulu ya Aliyu? Akulu ma taakulu, nakula kile mnachokila, kile unachokila, kile ambacho unakula. Akulu ma, sio kama nakula nini unakula. Akulu ma taakulu, nakula kile unachokila. Ai ashay alladhi taakul. Mbona kama tushasoma bado ha? Madha tashrabu ya Aba Bakrin? Ashrabu ma tashrabu. Afhamu ma taqul, saashtari ma turid. اكتب ما سمعت اليوم في الفصل. نسيت ما قال للمدرس أمس. قال الله تعالى في سورة الصف: لما تقولون ما لا تفعلون. Kwa nini mnasema msiyajua msiyafanya? Kwa nini mnayasema msiyoyafanya? Tahadhari na hayo. Mtu ukiwa daia au ukiwa ni mudarris, kile unachokisema ndio kicho uwe ndicho unachokifanya, sio unasema kingine unakifanya tofauti. Na wale makurafi wale watu wa bid'a wenyewe wao ni sababu kusema kwamba nyinyi aigeni mnayosema tu, mnayofanya wala si lazima kwenu kuyafuata. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithluhu arun alayka idha fa'alta adhim. Mshairi anasema la tanha an khuluqin, usikataze tabia, wa ta'tiya mithluhu, pamoja na kuwa wewe unaileta mfano wa tabia hiyo.
Arun alaika, ni fedheha kubwa juu yako, idha fa'alta adhim, fedheha kubwa utakapofanya hivyo. Na madhara ya watu ambao wanayasema wasioyafanya, kwa kiyama wakiingia motoni, wale watu wa motoni watashangaa, wewe si ulikuwa unatuamrisha mema, wewe si unakataza mabaya? Hadithi iko eh? Alafu watasemaje? Mimi nilikuwa nawaamrisha mema siyafanyi, na nilikuwa nawakataza mabaya nayafanya. Ataingiza motoni, atatoka ule utumbo wake wote, alafu atakuwa anazunguka nao katika jahannam. Utumbo, aktab, ule utumbo wake, matumbo yake yanatoka yale, ule matumbo yakitoka, kwa hiyo anaburuzika nayo mule ndani ya jahannam, ndani ya moto. Adhabu ya watu ambao wanayasema yale ambayo hawayafanyi, tahadhari sana. Kwa hiyo ndio adhabu yao, umo ndani ya moto, alafu ndani ya adhabu nyingine, matumbo yote yametoka, alafu unaburuta nayo ndani ya jahannam kama mnyororo fulani uko nao, matumbo yako mwenyewe. Na wale ambao uliowakataza pengine wala hawako hivyo, wewe yaani adhabu yako inakuwa ni zaidi, kwa sababu muongo na wachezea watu mchezo wa karata tatu. وقال تعالى في سورة الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون, simuabudu au siabudu kile mnachokiabudu nyinyi. وقال تعالى في سورة آل عمران سنكتب ما قالوا، سنكتب ما قالوا, tutayaandika yale walio, sanaktubu ma qalu, walioyasema. Taamal ma yali, jamani hapa ni mazingatio tu ya nini? Ismu الموصول. من نافية، من نافية، ما عندي كتاب، ما عندي كتاب، ما فهمت الدرس، ما أدري، ما أدري، ما الاستفهامية، ما هذا، ما اسمك، ماذا تكتب. tofauti ya ma hizo. ما الموصولة؟ آكل ما تأكل، سأشتري ما تريد، لما تقولون ما لا تفعلون؟ ما كمان الذي. تأمل ما يلي: ما أريد شيئا، ما أكلت شيئا، ما رأيت شيئا، ما فهمت شيئا. ما جاني نافية. نقول القرآن كتاب الله، قرأت القرآن، أحفظ القرآن. ونقول إني ثلاثة مصاحف، وضعت المصحف على المكتب أقرأ من المصحف، وضعت المصاحف. أنا ثلاثة مصاحف، مصاحف أنا قاجر أبياش اسم مجرور بالمضاف، وعلامة جره، وعلامة جره فتحة نيابة عن الكسر لأنه ممنوع من الصرف، والمانع ولو من الصرف نعم صيغة منتهى الجموع. تأمل ما يلي: غير هذا الورق مسطر، تسمع وهذا الورق غير، ile naati yake na kwa mudhafun ilayhi, naati ya nini asema pana ile khabari ya hadha, hadha alwaraq musattarun, ay hadha alwaraq ghairu musattarin. Anazingatia kwamba hiyo raha hapo wakati gani inakuwa ghairu, wakati gani inakuwa ghaira, wakati gani inakuwa na ghairi. Kwa hiyo rabu yake anafuata nyuma, na utakuja kuisoma zaidi utapoingia katika mlango unaoitwa mlango wa istisna. Kwenye juzu ya tatu kuna mlango unaitwa istisna, kuvua. Kwenye Jurumia tumeshafika huko bado, eh? Kuna mlango wa istisna, ghairu mtaikuta kule, nayo ipo. Jaa ghairu wahidin, raaitu ghaira wahidin, marartu bi ghairi wahidin. Alkalimatu aljadida mushafun ala asema hadha khabaru sahihun, hadha alkhabaru ghairu sahihin. Mushafun jamu yake masaif, halwa jamu yake halawa, safun jamu yake sufuf, qumash Jamu yake aqmisha. Namudhajun jamu yake namadhij. Suratun jamu yake suwarun. Dayiqun nyembamba, eh? Akhar almuannath ukhra. Asmar almuannath samra. Musaffarun musaffarun. Shay'un jamu yake ashya. Ghaba yaghib, ishtara yashtari. Sawa? Na tumerudi yale yale. Muondoka kumbe? Ah, nenda basi. Ad-darsu sabi'a ashara, somo la 17. Katika yaliyomo katika somo la 17 anasema kuna nukta zifuatazo. Nasbu al-fi'l al-mudari' bi an, kunasibishwa fi'l mudari' kwa an. Nasbu al-fi'l al-mudari' bi an. Utakia hiyo au bado kwenye nahwu? Kuna nasbu al-fi'l mudari', kuinasibisha fi'l mudari'. Ile fi'l mudari' sasa inabadilishwa ikitanguliwa na kitu kinachoitwaje? An. Baada ya kuwa kitendo pengine uridu, kitendo ni nini hapa? Uridu. Sasa ikitanguliwa hii uridu na an, hutasema uridu, utasema an urida. Ndio mtu anasoma sasa hapo, anasoma kitabu kisichokuwa na shakli. Uridu utasema an urida, an urida. Umeelewana eh? Adhahabu an adhaba, uridu an adhhaba ila alkhala. Kwa nini umesema adhhaba? Kwa sababu ya an. Umesema adhhaba kwa sababu ya an. Nikatie sana hiyo. Uridu an adhhaba ila alkhala, lakini nasema kwamba an inaingia kwenye fi'il mudari peke yake, na inabadilisha ile mudari mwisho wake. Uridu an adhhaba, uridu an aktubu. Sawa hiyo? Nataka kuandika uridu an aktubu. Sawa sawa, uridu an aktuba darsa. Kwa hiyo zingatia unapoongea Kiarabu chako, na hayo yatathibiti kwenye kuongea. Ukiongea ukawa unayafanyia kazi hayo unakuwa na raha. Wanasema raha ya mwenye kupumzika, raha mustarih. Sayyid. Kwa hiyo nukta ya kwanza katika darasa ya 17, الدرس السابع عشر نصب الفعل المضارع بأن. Kunasibishwa fi'l mudari kwa ana. Kama nasbu anakusudia ile fatha au kinatokana niaba ya fatha. Kadhalika nukta ya pili, lamu ta'lil. Lamu ta'lil, lamu ya sababu. Limadha kharajta min alfasl? Kwa nini umetoka darasani? Kwa nini umetoka darasani? Unasema li ashraba, li ashraba. Hiyo lamu hapo li, hiyo inaitwa lamu gani? Lamu ya sababu. Anta tuallil wa tati bisabab. Kharajtu min alfasli li ashraba almaa, nimetoka darasani kwa ajili ya kunywa maji. Sio li ashrabu wala li aktubu, li ashraba, li aktuba, li adhhaba. Umeelewa jamani? Li usallia, ili niswali. Limadha dakhalta almasjida? Dakhaltu almasjida li usalliya tahiyata almasjid au li usalliya rak'atayn. Kwa hiyo sababu ya pili ya fi'il mudari kuwa ni mansub kwa sababu ya lamu ta'lil. Umeelewa eh? Lakini pia zingatia kitu kimoja hapa, sio kwamba hii lamu ta'lil ndio iliyonasibisha moja kwa moja. Kuna kitu kimefichwa hapo. Na kuna an hapo imefichwa. Ile ile an yako ya kule ilikuwa asili yake li an ashraba, na inafaa kuidhihirisha au kutokuidhihirisha. Kwa sababu li an ashraba au li ashraba inaitwa lamu ta'lil. Kwa hiyo ni ali ashraba inakuwa ni fi'lun mudari' mansubun Bi an mudmaratan jawazan ba'da lam at-ta'lil. Fi'l mudari'un mansubun, ni fi'l mudari iliyonasibishwa. Kwa nini? Sio kwa lamu ta'lili. Bi an mudmaratan, kwa an iliyodhamiriwa katika kwenye moyo, iliyonuiwa, iliyofichwa. Mudmara kwa badi, mudmara imedhamiriwa tu pale, ile an pale itakuwa imekusudiwa, iko pale, lakini wewe huioni. Bi an mudmaratan, lakini kufichwa kwake ni lazima. Jawazan, yafaa. Sasa pale iko wapi? Baada ya lam ta'lili. Ani nini baada ya lam ta'lili ndio inakuja an, la li an ashraba. Umeelewa eh? Kwa hiyo an nyingine hiyo. Kwa hiyo hapo ndio maana tunasema lamu ta'lili imenasibisha, lakini kunasibishwa kwake kwa wasita. Imenasibishwa lamu ta'lili imenasibishwa kwa nini? Kwa wasita, kwa kitu cha kati na kati, ambayo ndio an ambayo imefichwa hapo. Kadhalika nukta ya tatu, mundu. Sasa mundu ظرف الزمان مبني على الضم. منذ ظرف الزمان مبني على الضم. Kadhalika tutaona kitendo yara na tara na ara. Anaona, unaona, naona. Yara, tara, ara. Anaona, unaona, naona. Pia tutakuja na kitendo yumkin. Yumkinu maana yake nini? Inawezekana. Yumkin, yumkinu. Manjano akamwambia haiyumkiniki kabisa. Si Arabu Kiswahili eh? Haiyumkiniki kwa maana haiwezekani. Haiyumkiniki hilo jambo hali. Asma'u fusuli sana, majina ya vipindi vya mwaka. Majina ya vipindi mwaka una vipindi vingapi? Majira yale vinne. Tukuja kuona kuna ashita, kuna kipindi cha nini cha baridi kile ashita, kuna kipindi cha saif kiangazi, cha joto kile kama kipindi gani? Kuna kipindi cha arrabi, vuli, alkharif, masika, vipindi vinne. Tuangalie kwenye hesabu. Lima kharajta min alfasli ya Ammar? Kharajtu li ashraba alma. Unaona hata swali lake swali lake linaulizia sababu. Lima kharajta min alfasli ya Ammar? Kharajtu li ashraba alma. Asili yake ilikuwaje? Li an ashraba alma. Lamu ta'lil, na hiyo ashraba ni fi'l mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan ba'da lam ta'lil. An pale imefichwa eh. Almudarris, walima kharaja Yasirun ma'ak, na kwa nini ametoka Yasir pamoja na wewe? Huwa kharaja liyaghsila wajhahu, ili auoshe uso wake. Liyaghsila asili yake ilikuwaje? Ukiidhinisha an utasemaje? Li an yaghsila, ambapo pia sawa kusema hivyo, li an yaghsila. Kwa hiyo yaghsila itakuwa ni nini? Fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan jawazan baada lam ta'lil. Imefichwa an pale kwa kufaa baada ya lam ta'lil. Lam ya tumesema ta'lil maana yake nini? Sababu. Humayun na humayun na ya ustadhu, ana uridu an ajlisa, sio ana uridu an ajlisu. Ongea Kiarabu cha kuvunja vunja eh? Uridu an ajlisu. Utaeleweka, sio kwamba ueleweki. Kwa hapo utaeleweka. Sasa nyingine ukiongea ueleweki. Sababu Arabu ukibadilisha tayari maana ishaenda. Lakini kwa hapo mtu atakujua umekusudia nini. Kama ni Mwarabu atakuitikia tu. Bwende hivyo hivyo, sukuma sukuma. Lakini kama mwenzangu mimi atakucheka. Kwa sababu anajua eh? Ana uridu an ajlisa huna amamak, mimi nataka nikae hapo mbele yako. Maqadi ba'idun ank, benchi langu liko mbali na wewe. Fa min huna la ara ma taktubu ala sabur, na hapa kutoka hapa sioni kile unachokiandika. Ma gani hiyo? Wa min huna la ara ma taktubu ala sabura, Mausula hiyo eh? Kadhalika nukta ambayo tumesema tutazisoma ara, kule ilifanya ara, yara, tara. Kwa hiyo ara naona, kusema la ara sioni. Yumkinuka, nukta nyingine hiyo eh? Inakuwezekania wewe antajlisa, yumkinuka antajlisa huna al'an, inakuwezekania wewe kukaa hapa hivi sasa. Hadha maq'adu Hamza wa huwa ghaibun mundu usbu', hili ni benchi la Hamza na yeye hayupo, mundu tangu wiki, tokea wiki usbu'. Isma'u ya, tunasema mundu zarfu zaman mabniyun ala dhammi. Isma'u ya abnai, sikilizeni enyi wanangu. Tabda utlatu saifi ba'da shahri, itaanza likizo ya wiki ya likizo ya saif katika zile fusulu sana vipindi vinne vile vya majira ya manne yale ya mwaka saif. Waarabu kipindi cha joto huwa wanakuwa na likizo joto lake ni kali sana, hapakaliki. Kwa hiyo kunakuwa na kalikizo kwa fupi pale, ndio wanamiminika huko sasa, wanakuja huko mara semina mara hivi, kumbe huko kushachemka huko tayari na semina mengi, kumbe wanasubiria kule hali ipungue, alafu wao semina wiki nzima, hapa siku tatu, pale siku tatu, pale siku moja, siku mbili. Baada ya hapo hali ikipungua, wao wanaenda sehemu nyingine, sehemu ambazo tayari joto lake pengine liko la kawaida, joto kali. Umeelewana eh? Haya, kuna Mwarabu mmoja alikuja Tanzania wakati tuko pale Maalim Shafi, akang'atwa na mbu mmoja, tukutembea hawezi kutembea asubuhi na mguu, na mbu huyu kamng'ata mmoja kwenye mguu, sasa kutembea anachechemea hivi. Tupo alipofika Saudi Arabia akafariki malaria ya Tanzania, hakukaa, Allah amekadiria. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaumba vile anavyotaka. Wewe unakaa hapa, mbu wengi wanakung'ata, malaria uliyokuwa na wewe kama inampata mtu mwingine basi inakuwa ni mtihani, analazwa taabani mahututi. Lakini wewe fanya kazi zako, waenda shamba, wasomo maumbile ya Allah tabaraka wa taala alivyoumba. Mwarabu ama mzungu alipata na mafua ateseka kweli kweli, na kazini haendi, anapumzika kabisa, na anaruhusiwa. Mafua yale ni mshikaji, hawezi, uso wote mwekundu. Wewe twende na kitambaa chako wazunguka nacho, kawaida tu. Yaani uzingatie kwamba ni maradhi ipo ya kukusumbua. Utasafiri, utaenda Dar, utaenda huku, utaenda kule, kazi zako utafanya, lakini mwenzio atembei. Hiyo na wewe bado hajakushika. Kushika ile ya kukushika ya kikwako, sasa mafua ya kikwako yale. Yakija yale kichwa kinauma, utoki ndani. Ukiangalia juani huwezi kuona. Kwa hiyo ndio hivyo Allah tabaraka wa taala yafalu ma yurid au huwa fa'alu lima yurid. Anasema nuridu aina tadhabuna fi hadhihi al-utla, mtaenda wapi katika likizo hii? Nuridu an nadhhaba ila biladina, tunataka twende kwenye miji yetu. Utla eh? Aina turidu an tadhhaba anta ya Hashim? Uridu an, izingatie an jamani eh? An inahitaji harfu nasbin wa masdariyin, harfu nasbin wa masdariyin. Wengine wanasema wastiqbalin, lakini jua kwamba ni harfu nasbi, ni herufi inayonasibisha kitendo cha mudhari, wa masdariyin, na ina maana ya masdar. Ukisema uridu an asjuda, nataka kufanyaje? Kusujudi, kama vile umesema uridu sujuda, sujuda si masdar. Uridu an asjuda ay uridu sujuda. Uridu an adkhula, uridu dukhul. Uridu an akhruja, uridu alkhuruj. Kwa hiyo maana katoa hii mbona kama masdari, ukifuafua lile neno tena mudhari ukaifuafua pale ukaundaunda inatokea masdari. An akhruja maana yake khuruji. Uzingatie tu zile dhamiri. Uridu an akhruja ay uridu khuruji, mutakallim, nataka kutoka mimi.
Au yuridu huwa an yakhruja, utasemaje? Yuridu khurujahu. Turidu an takhruja anta, turidu khurujaka. Hivyo hivyo inaitwa an harfu nasbin wa masdarin. Aina turidu an tadhhaba anta ya Hashim? Uridu an adhhaba ila Misra. Lima turidu an tadhhaba ila Misra? Uridu an adhhaba ila Misra li azura akhi alladhi yadrusu fi jami'ati al-Azhar. Nataka nikamtembelee kaka yangu ambaye anasoma katika chuo cha Azhar. Wa aina turidu an tadhhaba anta ya Yusufu? Uridu an adhhaba ila London. Uridu an adhhaba ila London. Ala turidu an tadhhaba ila baladika? London jamani mamnu min as-sarf wal mani wala min as-sarf. Al-alamiyatu London hiyo. Ismu majrurun bi ila wa alamat jarrihi al-fathatu niyabatan an al-kasra li'annahu ismu alladhi la yansarif wal mani wala min as-sarf al-alamiyatu wal. Jamani ampaelewi hapo eh? Sababu ni mbili, tumesoma toka kitabu cha kwanza na kule kakaririsha majina kweli mamnu min as-sarf. Wal mani wala min as-sarf al-alamiyatu. Msipataje mimi darasa na iacha hapo hapo naenda zangu kabisa tena. Na wal ujma wala mlikaa kimya muda mrefu, au la ndani ya Kiarabu, au ule mlango mwisho hujaeleweka kule kwenye mamnu min as-sarf kitabu cha kwanza hujaeleweka eh? Kama hujaeleweka tunafunga kitabu hiki tunarudi tena kule. Hakuna masala ya kupelekana pelekana hapo. Si mnaelewa? Turudi kule kule tena. Maana asili ya kuweka vitabu ni maana hata kuja kuingia kwenye milango ya nahau upate shida. Unateremka tu. Ukielewa vizuri unateremka kwenye nahau. Lakini kama hujauelewa mlango ule na pengine kitabu ushakiacha kabisa wala mraja hauko tena. Na ndio maana akaweka darasa ya mwisho kabisa 23. Yusuf, naam, la uridu an adhhaba ila baladi hadhihi sana. Sitaki kwenda kwenye mji wangu mwaka huu. Uridu an adhhaba ila London liadrusa al-lughata al-ingliziyya hunak. Nataka kwenda London ili nikajifundishe lugha ya Kiingereza huko, English eh. Ala yumkinuka an tadrusa al-lughata al-ingliziyya fi baladika? Kwani haiwezekani kujifundisha wewe lugha ya Kiingereza katika mji wako? Yusuf, naam, ndio. La yumkinuni dhalika, haliniwezekani hilo. Lianna ahla baladi, kwa sababu watu wa nyumbani kwangu, yadrusuna lughata alfaransiyata, wanasoma lugha ya Kifaransa, wala yadrusuna lughata alinglizia, wasomi lugha ya Kiingereza. Kwa nyumbani kwangu sasa nikasoma hiyo. Fi ayi kulliyatin turidu an tadrusa fil aam almuqbil ya Marwan? Ni katika kulia gani unataka kujifundisha soma wewe mwaka ujao Marwan? Fil aam almuqbil eh? Marwan mamnu min as-sarf wal mani wala min as-sarf. Aha, sababu ni mbili hapo. Na wal mani wala min as-sarf. Naam, takallam. Wal mani wala min as-sarf. Nasibu sema bwana. Al-alamiyatu wa ziyadatu al-alif wan nun, yani usianze kusema wal mani wala min as-sarf ziyadatu al-alif wan nun alafu kaja alamia tofauti. Alama kuu kabisa Ya kutokuingiwa na tanwini ya kwanza ni alalamia na alwasfia. Hizi ndio alama kuu. Tumeelewana jamani? Hizo ni alama kuu. Kwa hiyo unapotaja taja vizuri. Ile mumti mnayo? Nani na mumti hapo? Sharh al-mumti ya Jurumia hii nayo mle kapanga vizuri kabisa mamnuu min as-sarf. Kwa mfano hapa anakuambia al-mamnu Sawa, usomaji wa shajara unakuwa mzuri sana kama unauelewa, eh? Kwa hiyo unakuta kwamba al-mamnu min as-sarf inakuwa na matawi mangapi? Hapa kuna al-alam kwa maana al-alamia, na hapa kuna al-wasfia. Ina maana hizi ndio alama kuu. Huyu hapa atakuwa na wenziwe wanakuja hapo chini, na huyu hapa naye ana wenziwe. Alalamiyatu ma'a kadha, alalamiyatu ma'a kadha, alalamiyatu ma'a, sababu inakuwa mbili mbili, eh? Alalamiyatu ma'a kadha, alalamiyatu ma'a kadha, na huyu naye alwasfiyatu ma'a kadha, alwasfiyatu. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa wanatangulizwa hawa,